Na katika nchi yetu na serikali yetu, kwamba tunu kubwa ambayo tunaringia Watanzania wote popote tunakoenda, hakuna, sio maharage wala mahindi yanayolimwa wala mchele mwingi, ni amani ambayo imekushawatoka wengi.
Labda Sheikh Abbas, umefika hapa na mengi yamezungumzwa, ikiwa ni mwaka wa pili toka kuanzishwa kwa hili jambo. Nini unawaambia Watanzania na Waislamu wote kwa ujumla?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa katika jambo tumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ndani ya nchi yetu kupata viongozi au kupanda taasisi ambayo ina fikra kama hizi za kuliombea taifa lao. Yako mataifa mpaka hii leo wanatamani kikao kama hiki wakae baada ya vurugu kuwajia kumwomba Mungu apate amani, hata kikao hicho hawakipati tena. Kwa hili jambo wasilichukulie watu mzaha. Amani ni ya kwako wewe ndugu mtazamaji unaonitazama hapo nyumbani, iombe amani kuanzia kwenye kitanda chako na ndani nyumba yako mpaka nje, kuliombea taifa lako. Anasema mshair, alamatul imani hubbul watan, alama ya mtu mwenye imani, mshairi anasema ni kupenda kwake. Kila Mtanzania ana haki ya kumuomba Mwenyezi Mungu, achilia mbali huu mkusanyiko ambao ni dua iliombwa kwa siku tatu mfululizo, kuonesha bashasha yetu na mapenzi yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika nchi yetu na serikali yetu, kwamba tunu kubwa ambayo tunaringia Watanzania wote popote tunakoenda, hakuna, sio maharage wala mahindi yanayolimwa wala mchele mwingi, ni amani ambayo imekushawatoka wengi, na ikishatoka kuirudisha kwake kama uhai, kama mtu anapokufa kumrejesha hai, ndo amani. Kazi yake ni kubwa sana. Tazama ujinga wa amani ikishapotea, nyinyi kwa wenyewe hata kukaa chini kujadili tofauti zenu mnashindwa, mpaka mnatafutiwa watu wa kukusikilizeni. Hii ndio athari kubwa. Kwa hiyo Tanzania ina kitu tunu kilichoanzishwa ndani ya nchi hii, na pia naishukuru dua ya leo imewarehemu mashehe wazee, ambao hawa wazee sio tu kusomesha dini, pia walihubiri amani na wakatuachia misingi ya amani, kwamba tumekuachieni muongoze dini, lakini mhubiri amani. Bila amani huwezi kufanya kitu chochote, hata darasa huwezi kusomesha, wala msikitini huwezi kutoka. Na kuomba ndugu mtazamaji Mtanzania unaotazama kupitia hapa makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye kalisimamia hili jambo la kuiombea dua nchi yetu pamoja na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, kuwa dua ya kuomba amani si jukumu la Mheshimiwa Mufti peke yake. Kila Mtanzania hapo nyumbani kwako, baada ya swala muombe Mwenyezi Mungu nchi iendelee na amani na uchaguzi upite kwa salama.
Tukushukuru sana.
Asante.